Umeniona? Mie ni mke. Sio nimekaa hapa ukasema Mariamu haja kunifunda, yeye hajaolewa. Nimeolewa. Mwaka huu natimiza miaka 31 ya ndoa. Sifikiri kuachwa, siwazi kuachwa. Umenielewa? Kwa maana hiyo mimi sikuiti Nandy, nakuita Faustina. Sawa? Kwa sababu nikisema nikuite Nandy, Nandy unabakia kwenye kazi, lakini Faustina ndio unaingia kwenye ndoa. Sawa? Kwa hiyo cha kukizingatia hiki ninachokwambia, nimekaa hapa sitting room. Mumeo akiingia, akifika, amekuuzi, umekereka na ndugu wa mume, umeuzika we mwenyewe, basi sio mtoto wa mtu kammalizie hasira. Ndugu yangu, mume atakukimbia. Mwisho wa siku asema, hey! Nandy aliletewa masomo wa nane wa kuja kumfunda, lakini kiko wapi, mbona ukaachika? Kumbe kilichokufanya uachike ni kitu kidogo tu. Mume akirudi na hasira zako, umekerwa na mtu, umekera familia ya mume, funga mdomo wako. Umeolewa na 11, ukuolewa na ngapi? Na 11. Cha msingi wazazi kuwaheshimu, ndugu kuwaheshimu, na mume wako kumtengenezea heshima kubwa. Kwa sababu anasema hivi, mume leo unayemwona barabarani kavaa shati, kavaa suruali imemkaa imependeza, basi alikotoka pia kapewa kauli njema na nani? Na mke wake. Umenielewa Faustina? Mimi nakuita Faustina, sikuiti Nandy. Kauli njema imetokaje? Kwa mfano mumeo amekukera, ameingia hapa, maliza, kama ni chai, kama ni juisi, kama ni korosho, kama ni karanga, mpatie wakati unavuta subira. Mengine yote unaona mimi siwezi kukaa na kitu, basi tafuta njia jinsi gani ya kumweleza mumeo, lakini mwambie kiungwana na kiustaarabu, usipeleke kesi chumbani. Wanasema lugha mbili, mtoto wa kike wanasema mwanamke umalaya wapi? Chumbani. Jikoni nini? Utundu. Ina maana kumpikia nani? William. Maana namuita jina lake, simuiti Douglas. Cha kukizingatia ni hicho na cha msingi ni hicho. Lakini leo hii unaingia katika ndoa. William ni mwanadamu. Leo unasema unamjua, lakini unakwenda kumfahamu sasa. Ukimfahamu usimtoe kasoro mtoto wa watu. Na kueleza hapa sitting room. Usimtoe kasoro mtoto wa watu. Kwa nini kasoro usimtoe? Kwa sababu yeye ni mwanadamu. Kuna kukosa na kuna kupata. Hivi vitu viwili ndio mara nyingi sana baadhi ya sisi wanawake kustahimili tu. Hasa tukiamua tukiingia katika ndoa. Mapenzi yanakwenda kufifia kwa sababu William mfukoni siku hiyo simu kauza, siku hiyo simu hajauza. Faustina umekwenda kufanya show, ambapo ndo Nandy umekwenda kufanya show. Show imekulipa. Umeingia ndani umemkuta mumeo kakaa sitting room, unamuuliza dada wa kazi, hilo limekuja toka saa ngapi? Tena mapenzi yamekwisha kwa sababu umetoa siku ya kwanza pesa, umetoa siku ya pili pesa, umetoa siku ya tatu pesa. Hata kwa kungwi kunatakiwa kuliwe, si kwa mwari tu. Umenielewa eh? Kwa kungwi kunatakiwa kuliwe. Umeolewa na William, umeolewa na William, unamjua mfuko wake kuliko na wewe mwenyewe. Lakini sasa ndo unakwenda kumfahamu. Ndani ya nyumba ukiingia, wakati mwingine panatokea dhoruba tu. Nazungumza hivi kina mama wananiangalia saa hizi. Panatokea dhoruba tu ndani ya ndoa. Dhoruba lile unajiuliza limetokea wapi? William akitafuta 200 amekosa, ameshika 500 amekosa, anatafuta 1000 amekosa. Sasa Mungu anakupima imani Faustina, ni kweli unampenda William ama umpendi? William anarudi anakuambia, mke wangu leo si Simba si Yanga. Ukisikia neno si Simba si Yanga ndipo tunaporudi. Kama unakumbuka marehemu Samatona aliimba wimbo leta akiba ya mama. Mumeo siku akiuza simu nyingi, basi akikupa pesa usimalize yote, nyingine weka akiba. Kuna siku wewe mwanadamu atakosa, utakwenda utaichomoa pale, mtakula. Lakini imetumika, imekwisha. Mungu bado anaendelea kumpima imani yake, asema hivi hizi ndoa ndivyo zilivyo, kwa sababu wiki mbili umetoa pesa yako mfukoni. Acha. Kwa sababu nyinyi wote ni nani? Ni mwili mmoja. Usidanganyike na mambo ya Insta, mimi mwanaume siwezi kutoa pesa yangu, sijui anihudumie, sijui kitu gani. Hapana. Mwanaume ni mtu na wewe ni mtu. Unaamua kuolewa na yeye, basi uamue vitu vingi tu. Sio kwamba leo amekosa ukamtoa kasoro, kesho anayo ukamfurahia. Kwa sababu hii ndio fimbo kubwa. Mwanaume anapokosa pesa, hisia ya mapenzi inakuwa hakuna. Wewe ndio unatakiwa utengeneze hisia ya mumeo. Hisia ya mumeo unaitengeneza vipi?
Hisia mume unaitengenezaje? Maana nilikuwa naweza kusimama, ningesimama nikamwambia unamshika vipi? Mume wangu unawaza nini? Mume wangu unafikiria nini? Unajua, Faustina sina hela, naona biashara imekuwa ngumu, maisha yenyewe naona kila kukicha naenda. Ni mtihani sasa, mnapimwa na Mwenyezi Mungu. Wewe majibu yako unatakiwa umjibu mumeo, mume wangu, mbona mimi nafanya biashara na ninafanya kazi na maisha ndo haya, tutakula, tutashiba. Wewe cha kwangu ni cha kwako, changu ni chako. Kwa nini unung'unike? Kitoka pale unamjua mume wako mfukoni yuko, basi una kikubwa kingine kiweke, lakini mwambie mume wangu tugawane hiki. Mnagawana, unampa, unatoka pale, atakwenda kumsimulia hata rafiki yake, hata meneja wako anakusimamia, yani jamani, huwezi kuamini nimepata mwanamke Faustina. Wanaume wanasimulia hicho kitu. Kwa nini nasema yani jana nimeamka niko vibaya, lakini maskini Mungu mtoto watu kanipa 50,000. Na kingine sasa, mnaweza mkawa mnataka kutoka, we mfuko wa mumeo unaujua, wanaume kikitu hawakipendi hata kidogo. Leo umebahatika mnatoka, mumeo ndo anaendesha gari. Sasa, kwa sababu sasa hivi sisi wanawake Mungu ametujalia ni watafutaji sana, tumewazidi kipato hata baadhi ya wanaume. Lakini nini watu utake watu wajue kwamba pesa hii anaitwa Faustina? Chukua pesa wakati mnatoka, mpe mumeo, mume wangu. Yule mumeo wa halali, si wa kubangaiza bangaiza. Mume wangu pesa hii tutafanya matumizi. Napita petrol station, mume anavuta wallet yake anatoa. Kuna mtu pale petrol station atajua pesa hii katoa Faustina? Umenielewa? Baada ya hapo mnafika mnakwenda kula. Wanaume hawapendi leo kumuona mwanamke kama mimi navuta pochi hapa, nikitoka hapo basi mtoto wa kike tena nimeanza kutoa pochi yangu. Tunadaiwa shilingi ngapi? Mwanaume anaumia, hakuna mfano nakwambia. Pesa ile mpita petrol station ametoa chakula, mwanaume ananyanyuka anatoa wallet yake, shilingi ngapi? Analipa. Ndio umefanya nini? Ndio maisha yanavyokwenda. Lakini nimekwambia unakwenda kumfahamu William na William anakwenda kukufahamu wewe. Namalizia tu, unakwenda kumfahamu William na William anakwenda kukufahamu wewe Faustina. Leo hii asije akaingia mtu kuwagombanisha. Kesi yako sema na mumeo na mumeo aseme na wewe. Mashtaka kwa wako mwiko. Unajua kama mama mkwe akupendi, ndio unabeba shtaka unalipeleka kwa mama mkwe, mama nimekuja mwana William, kumbe mama hakukutaka wewe. Unasema hapa ndo pazuri na ndo pabaya. Kubwa dogo, maliza mwenyewe. Umenielewa? Hapa nilipofika mpaka leo, wallahi sikumbuki kesi yangu na mume wangu nilipeleka kwa wakwe zangu lini. Maisha mazuri. Na mwisho wa siku wewe usiseme nikampelekea mama Mfinanga pale kesi nimefika mama, nakwambia William nyie mmelala mmejifunika shuka moja tena mnapumuliana. Mama watu wanahangaika na pressure juu, mwanangu Faustina hajalala, jana kagombana na mumewe. Marufuku. Usimfanye mume wako akachukiwa na mama. Ukipeleka hizo kesi, mama atamchukia William. Na wewe ukipeleka kesi kwa mama yake William, mama atakuchukia wewe. Mbaya ni kipigo tu ndo mbaya, lakini hakuna mwanadamu alikamilika. Wewe hujakamilika, William hajakamilika. Kwa hiyo mkishajua kila mwanadamu ana mapungufu yake, basi mnapita mnasameheana. Wewe kwageuke mwalimu sasa kwa William, na William ageuke mwalimu kwako. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Kwa sababu leo hii William anaweza kukosea, mkanyage mguu, mume wangu unaofanya sivyo. Watu tunakwenda moja, tunakwenda mbili, tunakwenda tatu. Na William atakukanyaga wewe mguu, mke wangu hapana, unavyofanya hivi sivyo. Tunakwenda kwa sababu gani? Inawezekana kuna kitu umejisahau, umetamka kikamkera. Akikwambia Faustina umefanya moja mbili tatu, kwani umefanya vile? Nandy wako huko pale, wewe ni Faustina, uko chini ya mwanaume. Umeelewa? Yangu ni hayo.